Mungu, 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 wewe ndio uliumba Osama ukampa ndevu. Wewe ndio uliumba mlima wa Kilimanjaro ukaumba simba ukaumba ng'ombe ya Arabi. Mungu nakuomba kwa dua yangu ya Arabi. Kwanza naomba klabu ya Simba wachezaji ukiwa wanacheza wadondoke dondoke. Nakuomba Mwenyezi Mungu. Naomba Simba isiende kokote pale kwenye nusu zingie pale pale.
Unatazama Cawabe Media.
E bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media? Naitwa Rama Handan Finest, niko hapa kukujuza taarifa za kimichezo kama ilivyo ada. Endelea kusalia hapo, subscribe, lakini pia tufollow katika mitandao yetu ya kijamii as Cawabe Media. Tunapatikana hivyo, utaweza kupata yale mahojiano yote na interview kabambe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na football. Na leo hii niko mtaa wa Manzese, nimekuja kuzungumza na shabiki wa Young Africans, wanamuita Shetani wa Yanga. Anakipita kutujuza. Endelea kusalia hapo, like, subscribe na ushare pia uone ambacho kitajiri. Tuanze tukamsikilize. Shetani wa Yanga.
Naam, naam, naam.
Bana, mambo vipi?
Sema mambo sio mazuri kabisa.
Kinyonge sana, timu yako inakunyanyasa, inakuendesha vibaya mno, amueleweki, mnafanya vibaya. Kocha mara aseme ligi yetu mbovu. Unajua kulukaluka kwa marage ndio kuiva kwenyewe.
Nakwambia je, ndugu mwandishi wa habari. Unajua sometime kwa akili yangu ilivyo mbovu, sometime naoneni wivu watu waliokufa.
Kwa nini?
Watu waliokufa na maisha mazuri wamejilalia tu, nafsi zao zimetulia. Mfano kama marehemu Yanga, marehemu Kanumba, wote walikuwa Yanga, wale wote sasa hivi wamelala, yani nafsi zao zimetulia. Watu wanaogopa kufa, lakini kufa ni kuzuri. Mfano kama tuko duniani nafsi zetu zina Yanga inashindwa kuingia robo. Nimesajili, nimefanya hamasa kubwa. Ni kitu gani kinasababisha nisiingie robo? Mimi na kiu na makombe ya klabu bingwa, sio ya ndani. Tumeumia sana wana Yanga. Sasa mimi naumia, sijala siku ya tatu. Sijala kabisa, sina raha.
Siku ya tatu hujala shetani.
Yaani mpaka sometime namuomba Mungu siku, naomba nisiamke nifie huko huko. Mpira unauma. Watu wote ambao walishai kufumania mke wake au mume wake, ule uchungu wa kufumania ni mara tatu ya huo. Naumia mimi, naumia. Naumia, naumia Yanga, Yanga inaniumiza. Nimewekeza Yanga mimi. Sijawekeza hela, nimewekeza moyo. Yanga mimi nataka kuingia robo. Waarabu walikuja na vitu hivi.
Viwili.
Walikuja na kufunga na suruhu, lakini wao wakaja wakabwaga suruhu. Walalala tu. Mimi ningelikuwa na pisto kiunoni ningeingia uwanjani nikapiga hata risasi. Likilala hili na hili nalala. Hili nalala inamchanganya refa mpaka yakafaulu kuna ni dakika. Ah.
Waarabu wanakunyanyasa shetani.
Sio wanatunyanyasa. Sio wanatunyanyasa. Wale ni wana fitna, alafu mpira wamefundishwa na makoro.
Sio kwamba engineer ndo kasababisha kumfukuza Gamondi.
No, huyu Gusa Achia ni hatari, ni kocha ambao ni baraa. Huyu Gusa Achia amekuja kunyanyasa timu. Sema bado hajafanyeje? Hajakaa sawa. Tukiangalia Gusa Achia, angalia mfumo wake ni da da da. Lakini Waarabu wao wamecheza mpira na hisi ilikuwa dakika 30 na 60 tu. Zingine za kulala tuzitoe. Wamelala we, linalala huku linalala huku. Yanga sijaingia robo na mimi nilivyokuwa na mpira mkubwa Aziz Ki tu nimemsajili mabilioni Aucho. Mpira unauma. Ndugu mwandishi wa habari, watu ambao mpendi mpira na maisha mazuri, usije ukajiroga ukapenda mpira, kama una kifua utakufa. Mpira unauma. Kama wewe ushai kuachwa na mtu wako au ukamfumania, yale machungu ni mara tatu. Mpira unauma. Mpira unaweza ukakonda. Yanga, Yanga timu kubwa niliyoiwekeza inashindwa kuingia robo kwa fitina za Waarabu, alafu mpira mkubwa. Naumia sana.
Wapo wale wanasema oh, Simba imechangia sisi kutokwenda robo. Ni kweli hayo?
Simba aliona kabisa kwamba Yanga akipita ataenda kutuzidi point. Kafu kule. Wametufanyia fitina. Simba wamecheza hii mechi. Wamecheza hii mechi mpaka tukatolewa na mpaka sasa hivi yananenepa yanavimba. Lakini mimi nimecheza klabu bingwa, nataka niwaambieni wana Yanga. Timu yoyote ambayo imecheza klabu bingwa ikaingia kwenye makundi na timu ambayo imecheza shirikishi ikachukua kombe, ndio vinakuwa vinalingana na aliyoingia makundi. Shirikishi kule ni sawa na dera tu iliyochanika.
Kwa Simba wapo kwenye mashindano ya Madela.
Ya madera waliochanika. Bali ni mama ntilio nozo bwabwa Bukujero. Mimi ni konki. Mimi ni konki. Kwa hiyo mimi ni a giant. Namshukuru Mungu kuingia makundi, lakini nawaambieni wana Yanga, mwaka bado hujapinduka, bado michano inaendelea. Yanga naipa miaka mitatu tu. Lazima itachukua klabu bingwa. Wallahi wa billahi, naipa miaka hizi mitatu. Lazima tutaenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Ni lazima. Ni lazima ndugu mwandishi wa habari.
Rudia hapo.
Narudieni tena. Yanga naipa miaka mitatu. Kombe la klabu bingwa itakuwa ya kwanza kulichukua. Yaani naipa miaka hii mitatu. Hii gusa achia.
Watu wote mshai kuangalia sinema ya Bruce Lee, ya Jet Li na Donnie Yen. Donnie Yen ndio kaanzisha mfumo unaitwa gusa achia. Ushawahi kuona kwa anavyopigaga? Watu saba. Sasa huu mfumo wa gusa achia kauleta Yanga. Unaona pa pa pum. Wao wamelalala. Yaani wale wametufunga kwa ajili ya kulalala, sio kwa ajili ya kumpiga mpira. Mara kipa linalala, naanza kufanya hivi linalala, sasa kilala kipa si ndio basi. Kwa hiyo mpira wamelala sana Maarabu, mabeberu wamelala sana.
Simba wanaumiza siku hizi, wako bora.
Nakwambia hivi, Simba haina ubora, ni sawasawa kama wewe umefungwa kitambaa uoni, lakini kwako utakujua. Simba ameingia kwenye robo kwa ajili ya mazoea, lakini hawana mpira. Ateba bora wangemwacha Saido Ntibazonkiza au wangemsajili nani Selemani Wamboso akakaa pale akawasaidia. Simba ni mbovu, ndugu mwandishi wa habari, katika timu libovu Tanzania ni Simba. Wewe ni mtu kama Shamaruni anajifunga, Kibu Denis mwenyewe Mirasta imeshamaliza. Simba ni nzuri jina, Simba ni nzuri jezi, Simba ni nzuri kwa washabiki wengi, lakini wachezaji wa mwaka huu ni wabovu, ni wabovu ndugu mwandishi wa habari.
Simba wako robo finali kaka.
Nakwambia hivi, kilema au kipofu aliyozoea kwake, ukimfunga kitambaa anaingia mpaka kwake na anapakua chakula na kula. Au wewe sinzia, alafu chukua chakula kama utaweka mdomoni. Fanya hivi, sinzia chakula. Yani Simba kaingia kwa ajili ya mazoea. Sasa tuone kama ataingia nusu.
Unataka kusema Simba ni sasa na kipofu aliyepewa ugali.
Yani kaingia kwa mazoea. Lakini mimi Yanga nimeingia kwa kiwango kikubwa. Unavyomuongelea Aucho, unaongelea namba 6 za dunia. Hakuna kama Aucho. Yani washabiki, wachezaji wa Simba wote ndio wanapatikana Aucho huyu mmoja.
Mmoja.
Sema wanaturoga, lile ya Aucho limesharogwa sana. Sasa hivi mimi ngume kuwa mzito, kugeuka geuki. Aziz Ki ndo ameshampuliza tena. Sasa hiki kikosi cha Yanga sasa hivi tukikichukua sasa hivi hatukipeleki kwa bulldozer, tunakipeleka Kawe. Tunakipeleka nani hapo kwa Richard Mwacha, aenda kakiweka kwenye maji maji pale. Au
Dube mmemsajili kwa hela nyingi, anajigonga gonga uwanjani mara kaanguka. Hamna kitu Dube. Au wewe unamuonaje?
yani katika watu ambao wanakula hela Yanga ni Dube. Dube anakula hela. Wewe mtu kwa wiki analipwa milioni 7, milioni 700. Kwa wiki milioni 700.
Dube huyo.
Dube milioni 700. Striker ambao duniani haipo, anakula. Dube alikula, unajua wale kuku ambao alikuja Drogba akawala hapo. Sasa alikula wawili, Dube kala watano. Alafu mimi muda wote anafuta jasho. Dube ni hatari, ni namba ambayo ni hatari. Na huyu na hii gusa achia kwenye ligi. Dube anachukua kiatu. Dube anachukua buti.
Kuna Ateba.
Nakwambia Ateba atachukua kiatu cha mama ntilie vile wanavyoenda kunani kupea watu chakula. Dube ndo anachukua kile kiatu cha dhahabu kile cha mabilioni cha NBC. Alafu Ateba anachukua kiatu cha nani? Ushaikuona viatu vya madada poa anaenda kudanga. Kile kiatu kile vibovu bovu ndio hivyo ndio viatu vya nani? Cha Ateba. Ya.
Ateba ndo anachukua kiatu hicho.
Ndo atachukua kiatu hicho. Hivyo. Ndo ngoja washabiki wa Simba msidanganyikane na pointi moja mnaotuzidi. Washabiki wa Simba Awesu wasiwadanganye na chenga zenu. Ni bora washabiki wa Simba kwa sasa watafute kitu cha kuwafurahisha. Ni bora wakasikize nyimbo za nani za nani huyu dada nojichetua jetua nani huyu? Nani huyu? Gigy Money. Ni bora wakasikize nyimbo za Gigy Money ziwafurahishe. Mbona Gigy Money kaimba nyimbo nzuri? Nampa mpa mpa nampa papa nampa nampa papa kila kona nampatia papa nampa nampa ile papa lile walisikiliza lile liwafurahishe, sio Simba. Huku Simba inajitafuta. Watapoona Simba imechukua kombe la FA, kombe la ligi ya ndani, ndio waanze kusema kwamba Simba ni nzuri. Ndugu mwandishi wa habari, wewe una nyumba alafu una mke hujamuoa, una mtoto, unaweza ukasema na mtoto?
Hapana.
Sasa Simba haijachukua kombe alafu nasema eti ni nzuri, ina uzuri gani? Haina kombe.
Mashabiki wa Simba wanasema Kibu Denis anaweza akachukua gharama ya kikosi chenu chote kwa ubora wake.
No, Kibu Denis yule kashazeeka. Kwanza Kibu Denis unajua anaumwa vidonda vya tumbo au hamjui? Nimemkuta juzi anakula nguruwe pale. Hamna kitu, yani katika wachezaji wabovu Kibu Denis anampa sifa. Katika wachezaji Tanzania Kibu Denis ni watatu kwa kukimbia. Wa kwanza ni Boka, wa pili Max, ndo anakuja Kibu Denis. Lakini Kibu Denis anakimbia bila sababu, linadondoka dondoka tu. Likishadondoka sana linaona aibu, linaanza kuita wale manesi ili walifanyie massage kwenye mapaja. Linapenda massage lile. Hakuna kitu. Ila nawaambieni ukweli wana Yanga. Yanga sasa hivi ni bora. Kwanza viongozi bora, wachezaji bora. Yanga ya mwaka huu na mwaka ujao, nawaambieni wallahi wa billahi, na hapa walipokufa bibi yangu, tukipita miaka mitatu tukiwepo duniani mimi na wewe, Yanga isipochukua kombe la klabu bingwa kwa moto huu wagusa achia, naomba wataponiona washabiki wa Makoro wataponiona wasiniogope. Wanajua wanafanya nini? Wanilishe kitunguu kibichi kizima kizima kiingie tumboni.
Na serikali isingilie. Au wanikate kichwa, wanikate kichwa. Alafu hicho kichwa wakiweka kwenye friji, wakigandisha mwanangu Rabi atakikua, wamwambie ndio kilikuwa kichwa cha babako. Mdogo wangu Pamela walikama akiingilia kofi. Na kuambia hivi tunachukua, lazima tuchukue. Hiyo ni lazima.
Ramovic wanasema haoni Christmas yule wa mwaka haumalizi Ramovic.
Nani? Nani?
Watu wanawasikia wachambuzi wanasema.
Wa Yanga yule?
Kocha wenu wa Yanga.
No, Gusa Achia ni hatari. Gusa Achia kakosea wapi? Uliona alienda kumfanya nini pale Mazembe?
Klabu bingwa mjafurukuta.
No, ni mgenyi. Ni mgenyi. Hivyo wewe umezaliwa utaanza kutembea na kutambaa, lazima uanze kunani kuchuchumaa kidogo.
Wanasema Fadlu mgeni lakini yeye katoboa.
No, subiri. Tunampa mechi 17. Mechi 17 asipotoboa pale basi tutapochukua kombe la ligi ya ndani mwakani tukiingia klabu bingwa basi Gusa Achia saruti. Kwa sasa hivi Gusa Achia kwanza ni kocha bora Tanzania anayojua kushangilia. Anashangilia utafikiri ni Mo yuko anakata gogo. Ushai kuona Mo yani huyu ndio kocha wa makocha Tanzania.
Anashangilia kama nini?
Mo anakata gogo. Ushai kuona Mo anavyokata gogo?
Mimi sijawahi.
Nikamwangalia kwenye Facebook yake. Na hii ndio Yanga. Yanga tunaoipenda. Yanga la. Watu wanasema tumetoka klabu bingwa lakini mwakani na nawaambieni wana Yanga tupambane kuiombea Yanga. Yanga tunarogwa sana.
Siri nyingine umenipa
Ni nyingi, tunarogwa mno sana.
Nani anawaroga shetani?
Unafikiri Mediali si nimemkuta kwenye kaburi la marehemu Kanumba kavua nguo usiku anafanya Yanga wafarike. Yanga kwenye kaburi la marehemu Kanumba.
Nani huyo?
Mediali akiwa uchi wa mnyama, akiwa na kinyago kwenye kaburi la marehemu Kanumba pale walikuwa wanafanya nini pale? Mediali yuko tupwe Yanga. Wanafanya nini pale? Mediali yeye anataka turoge tu, lakini Yanga irogeki. Yanga ina watu wa Mungu. Wewe unajua mje mpili kila saa na swali, anamuomba Mungu, anainua vidole, Mungu naomba Yanga ikae sawa. Mungu na shetani nani bora? Si Mungu. Sasa Yanga inamilikiwa na Mungu. Mungu anapenda Yanga. Kwanza Mwenyezi Mungu abariki wote viongozi wa Yanga. Ila wa Simba naomba wafilisike wote kabisa, watoke kwenye ramani ya dunia.
Wanasema Simba bila Yanga, Yanga bila Simba hakuna kitu.
Nani? Sisi mpinzani wetu ni Azam.
Sio Simba tena.
Simba hamna kitu. Simba akapinzani na Singida.
Au mpinzani wenu Tabora United.
Na, Tabora sitaki kuiongelea. Nitakutana naye mzunguko wa pili. Hivyo. Sitaki kuiongelea Tabora mimi.
Kagoma amemlilia we mwenzenu anakiwasha moto.
Achana nayo, Kagoma kashafulia mle. Kagoma hamna kitu. Ateba mmoja nani huyu nani yani nani wetu huyu nani wa kushoto yule Max mmoja sasa na huyu unasema. Kwa hiyo mimi niko vizuri. Niko sawa. Naona. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Wana Yanga Jumamosi tunacheza FA Jumamosi. Tujiandae KMC kujaza uwanja. Yule jamaa kwa hasira tulionayo tunaenda kumpiga goli 12.
Hamchelewi kupiga watu ngumi.
Kwambia hakuna cha ngumi, 12 zinamhusu. Ah, hii nani kampiga ngumi wamempapasa tu. Mbona mimi utani wa jadi napigwa, mbona siongei? Au ni watu wa vilema. Mbona mimi napigwaga sana makofi? So naona nimenyolewa.
Ikiwa Simba kapigwa juzi.
Wewe jona nimenyolewa upara na Mnandi. So amenyoa upara. Acha masiara, kupigwa lazima kwenye mipira, unaguswa guswa tu.
Kwa Dr. Mo kaguswa guswa.
Kaguswa guswa tu kwa kuwa anajifanya mkubwa na anaenda kushtaki. Mbona watu wanapigwa sana? Mbona kama shai kupigwa kofi? Hajaongea kitu. Sasa
Kwa hiyo Dr. Mo aache kudeka.
Asideke sana. Juzi Pamela alienda uwanjani. Si unamjua Pamela alikama yule? Akawa na Yanga oye. Mtu mmoja akampiga pa kofi. Mbona hajaongea chochote Pamela? Kwani Pamela ndio nani star? Pamela na yule dokta nani star?
Mimi sijui nakusikia.
Pamela ni star. Sasa mbona hajaongea kitu chochote? Wale ndio wanaojielewa kina Pamela walikamwe. Sasa yule dokta tena kupigwa eti kajifanya star. Ni star kwa wana mipira. Sasa Pamela yeye ni star Tanzania nzima. Ukimtoa Hamisa Mobetto ndo anakuja Pamela. Tanzania nzima mwanamke bikra. Bikra ni Pamela Walikamwe peke yake. Tangu azaliwe hajawahi kuguswa, ni bikra. Hata akiwa anaenda kujisaidia mkojo utoki ni unasumbua. Anyway, kwa kifupi ndio maana nikampa Ally Kamwe. Ndio maana nikampa Ally Kamwe. Ally Kamwe hii ni mali yake na hakuna atakayemgusa. Na kila siku mimi kaka yake naenda kumkagua, naona hajafanya chochote.
Basi muache kupiga watu uwanjani.
Hakuna aliyempiga. Nani wewe kuona makofi? Mbona wao walimeng'oa viti?
Kwa hiyo waking'oa viti nyinyi mnawapiga ngumi.
No, narudiani tena. Kwa Simba walioyafanya kung'oa viti, adhabu waliopewa ni ndogo. Mimi nilikuwa naomba washabiki wa Simba wafanywe kama serikali ya Kongo ilichofanya wale watoto. Wale walikuwa na nani wale watoto majambazi wanawaua watu ovyo ovyo wale walikuwa wanataka wapindue nchi ya Kongo. Jaji yule alichowafanya, kwa naomba shabiki wa Simba wote wapigwe marisasi kama serikali ya Kongo ilivyofanya wale watoto. Hiyo ndio itakuwa adhabu. Viadhabu vidogo si watarudia. Unafikiri Simba wana akili? Wale mashabiki wa Simba wote akili zao ni moja. Wana akili kama nani kuku tu, ana njaa tu.
Kwa hiyo narudieni tena, naomba washabiki wa Simba wote waliong'oa viti wamwagiwe asidi kwenye masikio wote, akiwemo Kinyago, akiwemo nani Mzaramu, wote hadi Mnandi. Wamefanya dhambi kubwa sana kung'oa viti. Viadhabu vidogo eti wasinge uwanjani wanalinga tu. Hiyo adhabu ndogo. Wakati miguu, afu hiyo miguu atupe sisi wana Yanga tutongee visamvu.
Eh?
Sasa wanakatakata nani? Kuna nini pale?
Wanang'oa viti. Au ndio ile waking'oa viti sisi tunawapiga ngumi.
Ndio. Ndugu mwandishi wa habari, kuna kitu kimoja nataka nikiseme, sio naruhusiwa.
Sema.
Hivi mnajua Tanzania kuna jitu moja ni hatari nje ya mpira?
Jitu gani hilo?
Ushawahi kumsikia mtu anaitwa Mandonga, mtu mnajua alichokifanya Bukoba Muleba? Au hamjasikia?
Hebu wajuze watu sasa.
Nataka niwaambieni wa Tanzania. Nataka niwaambieni tena. Nataka niwaambieni wa Tanzania, tuna mtu mmoja ni hatari, pande la mtu. Alishawahi kuinua kichwa cha train akakitoa kwenye reli, si mwingine ni Mandonga mtu kaskazi. Mtu yeyote atojitokeza na pigana Mandonga, wadudu wa kaburini waenda kumtafuna, anakupasua fuvu. Huyu ni mtu hatari. Nilikuwa naomba litengenezwe sanamu liwekwe pale roundabout pale, wapi pale Karume. Ni hatari yule mtu. Mkono mmoja wa Mandonga mtu kazi kazi, sasa mabondia wote wa Kitanzania. Yaani ataua watu yule.
Kumbe ndio maana mashabiki wangu siku hizi wengi mmekuwa mabondia.
Nakwambia mabondia, nakwambia makaburi yanahusu mabondia. Nilikuwa naomba serikali yetu ya tukufu ya Jamhuri ya Muungano, huyu nani bondia huyu akatezwa kupigana ataua watu. Jitu jitu. Juzi alikula kuku 17. Juzi yani mpaka sasa hivi alichofanya wanawake 13 mpaka wanataka kufa, sio kuwapiga. Sitaki kuongea mengi. Sio kama umenielewa hapo. Kwa kifupi, Watanzania wote, Mandonga mtu kazi kazi, tumheshimu, ndio bondia peke yake Tanzania anaokula mchele kilo 13, anakula mahindi mabichi, anakula mpaka nani maembe, ni hatari. Ana uwezo wa kunywa ndoo moja ya maji na akakojoa lita 10. Ana uwezo wa kwenda toilet akatoa kinyesi kilo 15. Ndio Mandonga mtu kazi kazi. Naomba serikali mheshimu, emshikilie. Huyu ndio bondia atakuja kupambana kuwa bondia wa dunia peke yake. Mandonga mtu kazi kazi.
Mkikutana na Yanga na Simba mtawaweza kweli?
Nani?
Nyie.
Mzunguko wa pili.
Simba sasa hivi wa moto kweli kweli.
Ngapi?
Nijumlishe au hizo ni 4.
Ngapi? 8.
8.
Wanakwambia Tanga, ukienda Tanga unakuta vitu hivi. Nyumba moja mganga, nyumba moja shoga. Unajua manake?
Mimi sijui.
Sasa watajua watu naimaanisha nini. Mwambieni Madebe tafasiri manake ni nini. Hii ni Yanga. Yanga ni balaa.
Simba ile ya Kibu Denis.
Kibu Denis ana nini? Kibu Denis yule anakimbia bila sababu uwanjani, anazurura zurura tu. Mara kila saa anapenda mademu, watu wamshabikia, hamna kitu. Ateba mwenyewe ni mfupi. Ateba unajua kama ni mfupi sana hata sungura ndefu. Hakuna chochote kile. Wana Yanga wote Tanzania, Yanga ni bora na tunachukua makombe yote ya ndani, klabu bingwa mwakani tunalichukua. Narudieni tena, Yanga kufunga safi ila Yanga kufungwa mbaya hiyo, Yanga kupiga chenga safi ila Yanga kupigwa chenga mbaya hiyo. Nimemaliza Baba Rabiati.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.